Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, tupo hapa katika eneo la Mbae Magharibi, Manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo katika eneo hili ambalo nimesimama hapa siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 2023 limetokea tukio la mauaji la aliyesadikika kuwa ni mwizi ambaye anashukiwa kuiba bodaboda aliyetambulika kwa jina moja la Ahmed. Na tupo hapa tumekutana na baadhi ya mashuhuda kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kilitokea, na watatueleza zaidi mambo kadha wa kadha ambayo yamejiri katika eneo hili ambalo linasemekana kwamba kumetokea mauaji ya aliyeshukiwa kuwa mwizi. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV, na kusihi usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Mama Mu kutoka mtaa wa Mbae Magharibi. Nilichokishuhudia, nimemwona tu anatoka huko anakimbiza mwizi mwizi. Baada ya kufika pale akasema mimi sijaiba, mimi sio mwizi. Wewe unatokea wapi? Mimi natokea Msijuti. Akatokea baba mmoja huko akampiga. Mimi nikakimbilia nyumbani. Nimesimama barazani. Na niliposimama barazani nikaona tu wananishambulia. Basi sikusogea tena.
Kwa jina naitwa Zaituni Dade wa Ingonachi, ni mkazi wa Mbae Magharibi. Nilichoshuhudia mimi, kwanza nyumbani hapa sikuwepo, nilitoka. Nilikuwa kwa mankwe. Baada ya kurudi huko, nakuta umati umejaa nyumbani. Nauliza, kwani ndani mna nini? Ndani mna mwizi. Ameingilia wapi? Amepitia chini na mlango ule mbovu, mlango wetu ule mbovu. Basi mimi nikamwambia fungueni mlango basi niingie nitazame. Yule mwizi baada ya kuingia amefunga mlango kwa ndani. Akafungua mlango wa nyuma ninavyosikia. Aliyofungua mlango wa nyuma ule pale, akichungulia nyuma anamwona mwanajeshi, pana tunakaa na mwanajeshi pale, alisimama nyuma na wananchi, akawa anatazama. Baada ya hapo mimi nikafungua mlango wa nyuma nikaingia ndani moja kwa moja, niingia wapi? Chumbani. Kwenda kutazama. Nikiingia kule, kila nikiangalia kwa haraka haraka simuoni. Nikatokea ukumbini, walijaa watu top. Nikawaambia jamani, nendeni mkamtazame kama yupo muntoe. Wakaenda vijana wa Mbae wa mtaani hapa hapa, walikoingia kule chumbani wakinitazama hawamuoni. Wakatokea nje, hatumuoni, hayupo, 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 hayupo. Baada ya hapo yakaja mapikipiki mengi, watu wa Mikindani. Baada ya kufika hapa wakapiga teke mlango ukaangukia chini. Moja kwa moja chumbani, wengine wakapanda juu. Baada ya kupanda panda juu, wakasema mmoja wapo akasema mwizi yupo uvungu wa kitanda ndo alikojificha. Na kweli baada ya kunyanyua godoro akatolewa yule mwizi.
Una mahusiano naye yoyote huyo mwizi?
Mwizi mimi simjui na sije kumuona, ndo kwanza jana.
Wewe kama mmiliki wa nyumba hii umejisikiaje kutokea tukio hilo kwako?
Nimejisikia vibaya.
Kwa majina naitwa Saidi Yusuf Muhidini, mjumbe wa serikali ya mtaa Mbae Magharibi. Mnamo wa majira ya saa 7 mchana nafikiri nilisikia mayowe wakati mimi niko nyumbani, kwa sababu kutoka nyumbani kwangu mpaka hapo walipomuua mwizi ina kama mita 150 namna hii. Kwa hivyo nilipotoka nilipofuatilia huku kuna swala gani, nilipofika hapa nimemkuta mtu yuko chini ameshauawa tayari. Kwa hivyo ikathibitika kwamba yule mtu ameuawa mwizi, unaona kwamba ametoka naye upande wa Mikindani, ikabidi anakimbia kufika hapa akaingia ndani. Alipoingia ndani wakamtoa ndani, wakampiga watu ambao wenye hasira kali. Inasemekana huyu bwana ameiba pikipiki na amemuua yule dereva nani bodaboda pikipiki ile ameuawa. Kwa hivyo baada ya kumuua wakachukua pikipiki, ndio ilipobainika kwamba aloiba yeye, na wale watu ambao wenye hasira kali wakamfuatilia. Mwisho wa siku walipofika hapa wakamuona anaingia ndani, wakamtoa ndani, wakamuua.
Kuna nini cha kuambia vijana kwenye hili loto?
Na mimi ninayo maneno mengi na mambo mengi ya kuambia kuwasia vijana kuhusu masuala Ya maisha sasa, ina maana maisha sasa ni kutafuta. Sio maisha sasa kutafuta kitu ambacho amepata mwanzio kutaka kumchukulia, tatizo lake ndo linakuja hili. Kwa sababu gani? Leo hii ameshapoteza maisha yeye pamoja na yule ambaye amemchukulia kile kitu. Kwa hivyo pale yani nguvu kazi zimeshapotea huku na huku. Ina maana kwamba huyu alochukua alikuwa anategemewa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, bado tuko katika eneo hili la Mbae Magharibi na tumetoka kuzungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa huu, lakini kwa sasa tumekutana na mwenyekiti wa mtaa huu, naye ana machache ya kutueleza. Tutazungumza naye hapa kwa ufupi.
Kwa jina naitwa Asia Mohamed Mluju, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbae Magharibi.
Tuelezee kwa ujumla tukio.
Mnamo siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 2023 nimeenda shambani, nikirudi nimefika nyumbani kwangu kama saa 8 kasoro, nasikia taarifa ya mwizi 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 mwizi. Kwa kweli simjui mwizi kwamba aliiba wapi wala wapi. Mimi mpaka pale natoka, nikifika hapa, nimefika maeneo hayo hapo ya mjumbe, nikiuliza kuna nini, wanaambia kwamba nakutana na watu ambao walikuja kuua na kurudi. Nikiuliza nasema kwamba kuna mwizi ambaye ameua mwizi tena, ameua bodaboda Mikindani. Kwa hiyo eneo lenyewe silifahamu. Kwa hiyo sasa huyo mwizi baada ya kuua ndo akakimbilia huku. Na alikomuuia ni mtaani kwangu. Nimemkuta ameshafariki. Sasa sijui kwamba aloua ni nani nani, sina taarifa yoyote ile, lakini nilikutana na watu tu kwa sababu siwezi nikamtambua nani ameua.
Na je, mlimkuta na kidhibiti chochote kwenye hicho ambacho anasadikika kuwa ameiba?
Hapana, kwa jana hakukuta na kidhibiti chochote kwa sababu nasikia ameiba pikipiki na pikipiki imeshakamatwa na ipo kituoni.
Kwa hiyo baada ya tukio hilo la mauaji kutokea, nini kiliendelea?
Mimi niliwapigia simu polisi, wakafika, wakaoji, nikaelezea hali halisi. Kilichokafikia hapo ndo alichukua maiti na kuondoka nayo.
Na tukio hili ni mara ya ngapi kutokea hasa katika mtaa wako?
Mtaa wangu ndo kwanza linatokea. Sijaona, sijapata tukio mbaya kama jana. Na sitasahau.
Na matukio ya wizi?
Matokeo ya wizi kwa kweli sisemi kwamba yapo mtaani kwangu. Mimi nawashauri tu, kama hasa nawashauri mabodaboda waangalie abiria kumchukua. Kwa sababu jana ilikuwepo, juzi ilikuwepo sokoni. Kuna bodaboda amefika pale wakamshauri kwamba kuna abiria pale ambayo anaenda njia Mkangala. Hakuuliza kwamba abiria huyo yupo na nani, yeye amekimbilia tu. Mimi mwenyewe nikatamka kwamba lile ndio unaposikia kwamba watu wanauawa, kwa sababu leo huwezi kukimbilia tu. Saa 4 ya usiku wanakwambia kuna abiria anaenda Mkangala, wewe utamchukuaje abiria kama yule? Kwa hiyo swala kama hilo, pesa haipiti. Changamoto iliyokuwepo, wao wajifunze kutokana na abiria wanaowachukua. Na vijana wa mtaani hapa na waisi na si wasitegemee kwamba kila kitu ukipatikane kupitia kwa mgongo wa wenzao, wajitahidi kufanya kazi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV kutokea hapa Mbae Magharibi, sisi hatuna la ziada, timu nzima ya Faida Online TV. Umeweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashuhuda kutokea hapa eneo la tukio, lakini pia umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza viongozi wa serikali ya mtaa wa hapa na mambo mbalimbali ambayo umeyasikia kutokea hapa. Mimi sina la ziada, naitwa Habiba Mpimbita, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Haruni William, na nikushukuru sana. Endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuona matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali.